Survivor Series, na kama alivyokueleza tu ya kwamba tayari mgeni wetu ameshaingia ndani ya studio hapa, tutakuwa tunapiga gumzo naye au tutakuwa tunapiga story naye kutaka kujua tu story yake ni namna gani. Zablon Orina is in the building. Zablon, good morning sir.
Good morning, sir.
Uko salama?
Niko poa.
Karibu sana ndani ya radio zaidi ya radio. Hapa ni Zully na Sugar Boy, tupige gumzo tu
Aha.
Kwanza ukiangalia shati, koti, ile kiatu, unajua hapa pesa ipo, pesa imetulia ndani kwa Zablon Orina bwana.
bila Zimeendana mzee, matching ya hali ya juu sana.
Ukisema hivyo.
Ama ni yule msemo wa Kiswahili wa kwamba umaridadi unaficha umaskini.
Hebu nipi hapo Zablon, pesa iko ama ni umaridadi tu ndio ufiche umaskini?
Pesa ni sisi bana.
Eh?
Mkikosa pesa tutaomba more, tutaitisha 3%.
Ah.
Pesa ni sisi bana.
Tena hai, kwa hivyo pesa ni sisi ama pesa ni wewe?
Yes. Pesa ni sisi. Na ni vile una view maisha.
Eh.
Unajua unaweza kuwa na pesa lakini ufikiri huna.
Okay, unaweza kuwa na pesa na ufikiri huna.
Si ndio?
Hai, hebu fafanua hapo.
Kuna watu wengi sana wana pesa lakini mahitaji yao yako beyond ile wanaweza.
Ehe.
Unaona?
Ile
So unaishi ukifikiri huna pesa na mtu mwingine anakuwa na the same amount of money lakini anaishi super life.
Eh. Mm. Ah.
Unaona?
I think mimi hiyo ndio inani affect.
Eh.
Pesa una mingi.
Nadhani niko na pesa lakini najifikiria sina, kwa sababu as we are talking kwa account niko na, jana nimeangalia jana asubuhi ilikuwa 88 million, lakini bado naona kambe sina.
Yes. Decimal point iko pande gani?
Orina, hebu tuanze story. Wataka
Inakaa kama laini ya simu au inakaa kama namba ya simu?
Inaanza na 0.
Ndo namuuliza inakaa kama yani zile digits ni kama namba ya simu au ni radio frequency?
Yes.
Niko na 80 million saizi kwa account.
Oh, yangu radio frequency mwanangu 102.7.
102.7.
Hapo niko na wewe kabisa.
Anyway, Zablon, karibu sana ndani ya studio zetu.
Asante sana, asante.
Si tunataka kusikia story yako tu Zablon. Funguka, tunataka kusikia story yako.
Asante sana. Mi naitwa Zablon Orina, vile mmesikia. Nimegrow kule Kitale. A very remote village inaitwa North Kisii. Very remote, ile tulikuwa tunaona magari like once every after miezi mingi, eh?
Okay.
Yeah, so because hapo ilikuwa kila mtu ni same, 2 acres of land, grass thatched houses. So story yangu haianzii hapo because kila mtu alikuwa the same. So I moved straight to high school. I went to Segero SDA Secondary School. Hapo sasa form 1 unaingia umelipiwa 11,000 shillings. After that, huo mwaka hakuna pesa ingine. Unaona? Mzazi akagonjeka towards the end of the year, my mom akapelekwa Kendu Bay Hospital akakuwa admitted. So my dad akauza kila kitu, akauza ng'ombe ndiye amlipie hospital bill.
Okay.
Hiyo ilimaanisha next year hakuna kuenda shule. So now the following year ilipofika, which is form 2, ilibidi niende day school. Sasa nitoke boarding, nianze maisha ya day school. Nikiomba bana, nikilia bana, because nilikuwa nimeanza life ya boarding, a good school. Hakuna pesa, unatembea kwenda shule, fees imelipwa tu kidogo 6,000. Ni survival to survival, eh? Katika zile harakati za kuhustle kwenda shule, shule yangu walikuwa wananifikiria because nilikuwa nime lead kwa zone mzima in form 1. So they wondered, huyu kijana alienda wapi? Wakatuma jamaa mwingine saizi ako Australia, anaitwa Jared. Enda enda utafute huyu jamaa. Aka locate mahali nilikuwa, akasema shule wamesema uende. So, nauliza niende aje, sina school fees. We kuja tu. So nikaondoka nikarudi term 2, nikaenda back to Segero SDA Secondary School bila school fees this time. So nikapata huko kuna mashamba, niende nifanye kazi kwa shamba, nijaribu kulipa school fees yangu. So from form 2 nilikuwa na work kwa school farm, sikuwa nalipiwa fees from home. Na kwa shamba napanda cabbage, napalilia. Wakati watu wanaingia preps, mimi niko kwa shamba na spray mamboga majioni. My colleagues can remember very well. But again I was nilikuwa na do fine like, kwa grace ya God, eh? So after that, after form 4 nikamaliza, nika perform vizuri, Nikaitwa Kenyatta University.
Kuperform vizuri ni kupata ngapi? Ngapi?
Awe wachana na grades zako.
Kama alikuja university hiyo ni kumaanisha ni B plus kuendelea.
Na nilikuwa regular student.
Okay. Oh, ndio ile ilikuwa tunaongea jana hapa. Ah, ulipita. Unajua hata kama ulisomea ushago lakini ulipita.
Yes.
Ndio ya regular student lakini ulipita.
Yes, kwa hizo circumstances mimi niliperform well, nilikuwa na B even after kuspray mashamba kila jioni, silipiwe school fees, mi sina pocket money.
Yeah. Wow. Mazee.
During holidays siendi home, nabaki shule nikifanya kazi, tunachapa kazi kwa ma greenhouse, inatoa ma 6K and grace ya God maze.
No. Kwa hivyo you're a bright student.
Oh yes, I am.
Amen. Yeah.
So nikaenda Kenyatta University. Nilitoka home bila pesa yoyote. Ile nikalipa fare, nikashuka town. Mtu aliniambia ukishuka tu uangalie huko mbele utaona magari zimeandikwa 45 Nairobi. Kashuka nikazia mabasi, nikaruka ndani, ikaniweka Githurai. Nikapanda ingine ikaniweka KU. Nikaingia na kabag tu na nguo, sina anything. Nilikuwa nimeapply HELB loan, hata sikuwa najua kama hakukuwa na masimu, hatukuwa na simu. So naingia KU, sina school fees, sina accommodation, administration block wananiambia enda ucheck kama ulipata HELB, kuna list hapo, enda uangalie. Takucheck, nikapata nimepata loan yote. So loan ilikuwa 42,000.
Ya pesa ngapi?
Hiyo ni jackpot.
42,000.
Mi sijaona pesa kama hiyo bana. Na bado nimepata bursary ya 8,000 shillings.
Wow. So ulikuwa na ka 50,000.
Hiyo ilikuwa 50. School fees ni 8,000 kwa semester, na semester ingine elfu nane.
Ay, kwani ni mwaka gani huo ulikuwa unasoma?
Hata saizi unafikiri ni ngapi school fees?
Ni ngapi?
16,000.
16,000. Okay.
Regular students are, but yeah, but that was the year 2000.
Okay, all right, okay. Oh, 2000 now.
Yes. So nikaingia, sikuwa na accommodate. Pesa iko kwa system, lakini si ati uko nayo. Hapana, you need to go now check with HELB wa disburse ingie kwa akaunti yako. So it took about another week bila anything. Nilitafuta a colleague, a stranger, nikamwambia please accommodate me. So nikaishi naye for that week, nikapata pesa zangu, nikamove, life ikaanza, unaona. But sasa nikahama kwenda kwangu kama mtu yeyote, ukipata pesa unahama.
Ulipata pesa ukahama.
Yeah. So ile pesa vile nilipata, bado nilikuwa nafikiria mamangu nyumbani, lazima nimtumie. Unajua kuna watu hapa ni wao wanafaa kulipiwa pesa, lakini wao ndio wanalea familia. So nilianza kulea familia yangu kitambo, eh. So vile nilipata hiyo pesa, kafikiria kakitu kutuma nyumbani, nikaanza life. Sasa second year kuna kitu ili happen. Sijui kama kuna mtu alikuwa na typo, hakutype vizuri, pesa haikukam.
Wow.
Ilikam 20K. Sasa 20K nikapiga hesabu ikakataana. Nikaanza kuuza floppy diskettes. Nyinyi hamjui floppy, mnajua?
Floppy disks.
Yeah.
Nazijua.
Unazijua? Yes, kulikuwa na unit inaitwa computer science, computer studies. Nilikuwa naingia kila door to door, naambia watu hii unit utafanya na uta need floppy disk.
Si ni tule twa black tule.
Yes.
Yeah.
Nilikuwa nauza hizo vitu bana, nanunua beans, napika, life ikaendelea normal, yani hata kama situation inakaa aje, mazee unaweza survive. Kauza diskettes for a while, wakarekebisha, sasa pesa ikarudi. Yani fast forward ikamaliza KU.
Hivyo hivyo tu yani na ku
Hiyo hustle pole pole, but pesa ilikuwa inakam ya HELB. Hakuna ingine from mzazi ama nini. Hii HELB imetusaidia sisi. So
Na madhe back home.
Amadhe ako kwa hiyo eka yake ya mbili ya shamba, so wanalima, wako na mahindi, nilikuwa nawatumia pesa, sije wasahau. Yeah. So after that, nimemaliza KU, nikaingia Ruiru, nikaanza kutengeneza kadi za mapenzi hizi, I love you, you know, I'm an artist kiasi, eh? Kwa nachora.
Mbona kadi za mapenzi? Kuna kademu ulipata hapo KU kaka.
Huwezi kosa bana. Kwani mimi ni mjinga?
Watu sio wajinga bwana.
Watu si wajinga bwana. Yeah, so nilikuwa naziandika nauzia watu. And they used to support me. I even came to the streets of Nairobi, nikauza, nilikuwa na kuuza simama hivi bana, hawkers will go through a lot. Bana, unaweza simama hapo siku mzima auzi.
Anything. Yeah? That was me. Naingia hapo UON kuknock milango zao wanafunzi niwauzie. Mwingine ananiambia hii background sipendi. Unarudi jioni bila any. But nyumba nilikuwa nalipa so 8. So na hustle napata nalipa kwa kasingle room tu hapo, choo iko huko nje. Then after 2 years, unajua watu hupata jobs immediately from campus, nini nini. Naona mtu ametarmac for 6 months, amesema hakuna jobs, hakuna jobs. After 2 years nikapata kazi kwa muhindi fulani hapo to Flamingo. Akanisukuma Mombasa. Salary 12,000 shillings. Pesa mingi bana, sijailipwa pesa kama hiyo, eh.
Wala.
Kaanza na hiyo ilikuwa inatosha hadi na save.
Mombasa, sasa uko Mombasa.
Mombasa, nilikuwa nakaa Bamburi.
Mombasa wapi? Bamburi, okay. Na job ilikuwa wapi saa hizo?
Town tu.
Oh, town.
Mombasa town.
Okay.
Unajua niliingia town bana na koti, nimevaa tai. Watu wananiangalia wanashinda huyu mtu. Mtu kuna kitu ajui, lakini with time nikazoea, nikaanza pia kutembea na vest kama wenzangu.
Ni kweli.
Yeah. So after that 3 months later nikapata job ingine, nikaitwa Nairobi. Nikaanza hapo Europa Healthcare, nikachapa kazi for one year, nikaenda kazi ingine. Then sasa nikapatana na rafiki wangu one time, tukasema dreams zetu. Yeye akaniambia hey, he wants, anataka kurun kampuni, yeye hataki employment. Mi nikamwambia mimi nataka kufanyia multinational company. So kila mtu dream yake. Yeye kweli alianza biashara, until today hayuko employed, anachapa kazi. Mimi pia shortly after that nikapata kazi kwa multinational. You know Pfizer. I got a job in Pfizer. And
The same Pfizer?
Yeah, ile unajua.
Wow, okay.
So nikaanza kazi 2009. Kwa nalipwa okay, good salary.
Hiyo utasema.
Nilikuwa nalipwa mileage.
Hiyo utasema.
Good salary ni pesa ngapi?
Sijui, ndio tuambie. Kama umetuambia 12,000, tuambie na hii good salary ni ngapi?
Okay, at least unajua about 2% of Kenyans wana earn so and above, si ndio? Si ndio? So nilikuwa kwa hiyo 2% hiyo time. So but hiyo si issue, hiyo si issue.
Of course hiyo si issue.
Pesa sasa si shida hiyo time, si ndio? So shortly after 3 years something ili happen ambayo ili change my life, because nilikuwa na earn pesa vizuri, driving my Toyota Camry 2400 cc.
Kagari moja supu sana, by the way.
Una bounce kwa highway, au feel mambo, eh? Daktari fulani ananipiga simu kutoka pale Eldoret, ananiambia bro yako ako na kidney failure. Siku kudigest, nashindwa what does that mean kwa maisha yangu, unaona? But I said okay, sawa, that's my bro. Unajua sisi wa Afrika tumegrow ile tunasapotiana, huwezi acha watu wenu, eh? Hiyo inaitwa black tax. Saizi unalipanga ukipata salary kuna watu list kwa budget yako. So bro wako ndio amekuwa msick. So nikamleta Nairobi, akaanza kutibiwa, akaadmitiwa hospitalini for about a week. Hiyo wiki hivi ka half a million bana gone, huh? Then after that haijaisha, kidney zikifail zimefail, hakuna ati zinapona, zimefail. So wakaanza dialysis ya kureplace your kidney function yenye imelost, eh? So wakaanza kumtibu. Dialysis session iko na cost 9,000 session moja, na una need mbili per week. So piga hiyo hesabu, 9000 times 2 times 4, na yaani per week times kwa mwezi.
So 18,000 times 4.
Correct.
Okay.
18,000 times 4. Na hiyo sasa ni what you need to spare to save his life. Ha? Kaanza kumlipia, namlipia. Haiku take long. Hakuna pesa tumeweka mahali imejaa tu inangoja dialysis bana. Yeah, unless you are really well off. And many Kenyans wanasemanga uko a call away from poverty. Si jokes, zinakuanga ukweli. Watu wengi hawawezi manage illness ikiingia.
Especially na health.
Hey, health bana, health nayo usijudge msee. Nikamlipia hadi nikakuwa beggar. Because now ilifikia point sina pesa, the guy has to go for dialysis, kama aendi anadie, unaona? So nikaanza kuborrow.
Borrow Shylock hapa, una borrow ma friends, ama friends hata wanakuogopa juu ukiomba utalipa. Next time ile time unafaa kulipa, hiyo time bado kuna dialysis session inangoja, unaona? Ukalipia, even after one year the guy bado alikufa, unaona? So ikakuwa ni hiyo sacrifice yote. So nikachukua maloans hapa kujaribu kulipa friends. Kuna wale hata sijamalizana nao, but kwa grace ya God nitamalizana nao, kujaribu kurecover back to life. Nikapiga mahesabu. That's what Kenyans wengi sana wana go through.
Exactly.
You get such an expense ya afya. I've seen watu umeona Mustafa juzi watu wakisema, "Oh, mamake ako na cancer." Hey man, I understand.
Yeah.
Nikionani na understand. Naona community wanasema, "Ah, huyu msee alikuwa na pesa, alipeleka wapi pesa?" Unajua wasanii mnasemanga, "Wamepeleka wapi pesa?" Hey, usiwahi judge mtu. Niona time ya acha msee kama Oliech ile time, watu wanamuingilia, amepeleka wapi.
Usiwahi judge, usiwahi judge na hizo.
Hey, maze, usiwahi judge msee.
Yeah.
Afya inaweza kumaliza. Afya. Nimeona msee uko na flat unauza juu ya cancer, juu ya, unaona? So anyway, after that nilianza kurise pole pole. I registered an NGO ya kusaidia watu kuunderstand mambo ya blood pressure, diabetes, because hypertension na diabetes ndio zina cause most of the kidney failures. Bado ndizo zina cause heart failure, bado ndizo zina cause strokes, heart attacks, cardiac arrests, unaona? So hizo ni diseases muhimu sana na create awareness around using sasa hiyo NGO Kidney Focus Kenya, which has been running. Tumefanya ma door to door campaign kueducate watu. I run a strong campaign on Twitter as the blood pressure champion, nikieducate watu about hizo diseases, juu nataka ndio mtu asi end up with kidney disease, atreat hizi madiabetes, unaona, na hypertension, asi end up mali nili end akue poor. I became poor 'cause hiyo ndio time nilikuwa nafaa kuanza kujipanga. Remember 2007 sisi tulikuwa displaced kwetu, unaona ile war, ile post
Post election violence.
Post election.
election violence. So pero hana place ya kukaa, bado ni wewe umepata job, umemsettle, umenunulia shamba, sasa umepata unafaa kujifikiria sasa uji grow tena, bro, unaona? So unapata kila familia iko na msee tu kama mmoja hivi wa kuchapa hustle, kujaribu kusaidia watu wengine. Hiyo ni that's the nature of our African homesteads, unaona? Sasa ile hatuwezi allow tena. Kama kuna disease tunaweza prevent, hakuna haja tuiallow ikuje. Hatuna hiyo pesa, hatuna hiyo pesa. Maybe in the Western world watu wana healthcare inakwanga they can afford it. Sisi hatuwezi, unaona? So umsee vile alikufa bana, ilinifunza lessons mob, lessons mob sana.
Kama.
Kama sasa hata ukikuwa na mali aje, kuna kitu inaweza kama ichukue. Au ukikuwa na do aje, inaweza kama iende.
True, true.
Yani kuwa tu just understand. So hiyo inakusaidia usijudge wase wengine wakati things as go well, ufikiri maybe wako disorganized, hawajajipanga, maybe oh, wanakimbishana na wamama. Unajua sasa,
Wanaweza sema hapana, si alikuwa anabeba warembo kwa hiyo Camry yake, au ndo alimaliza hiyo do.
Kwani uliwapea pesa ngapi? Hata ukibeba warembo aje, utawapea pesa ngapi? Unaona? So usijudge, yeah.
Okay. So madhe
Madhe ako poa, yuko poa, ako under my care.
yuko? Okay.
Now my other brothers, sisters, at least wanafanya kitu. Hata mi naweza lenga sasa wa msupport.
Okay. Okay.
Right now tunaweza sema at least tume bounce back kiasi.
Yeah, yamerudi back to normal.
Mambo yamerudi.
Si, let me call it normal. Siwezi complain. Siwezi complain.
Wow.
Hiyo ni a period after how long toka hiyo story ya bro mpaka sasa hivi?
Bana, unaona hiyo ilikuwa 2014.
2014.
Imetake miaka mob.
So umejipata kwenye struggle kwa kama miaka mingapi mpaka ile useme at least right now alhamdulillah?
Unaona? Miaka mob. Right now hiyo ni miaka kama 2014 minus 2020, 2020 hivi.
Ni 6 years.
6 years. Yeah, about 6 years. Unaona?
6 years unahangaika tu.
Hauna life. Na unaona sasa hivi
Na ulikuwa pale na Camry yako, alafu from nowhere for 6 years.
6 years hiyo ni hata hiyo time, hiyo Camry, hiyo time nilichukulia hata loan. Unaona? Hata nilidispose 2020 juu ya hiyo loan niliuza nikalipa hiyo loan.
Ukalipa hiyo loan.
Unaona?
Haukufall kwa depression lakini?
Nilifall kwa depression bana.
Okay.
Ai, ni ngumu sana u go through hizi vitu bila kuwa depressed. Na watu around you, they may not understand. Unajua wewe ni mwanaume, unafaa kujikaza, unafaa kuprovide, unafaa hata ukiambia mtu hauna pesa, hapana, umemnyima.
Lakini ulienda through counseling?
No, I didn't go through any counseling.
Okay.
But mi ni mcha Mungu. So wanga nina fall back to God. Wana kila siku naomba. Hiyo kitu moja huwezi lose ukiwa na God ni hope. Hiyo hope nayo ndio God ametupa kila siku. Yes, inatusustain.
Okay.
Yeah.
Na ulikuwa na job, eh?
Yes.
Ulikuwa na job. Iliendaje ikakatika?
Job yangu. Hey, hii story mrefu bana. 2021 I lost my job.
Aha.
I lost my job, my prestigious job.
Okay.
Nimekaa nje miaka kama 2.
Wow.
Karibu 2 hivi ndio nime bounce back tena, nikapata job last year. Hiyo period ilikuwa ngumu sana. Kukaa kwa nyumba una watch TV, wife anatoka anaenda job, anarudi. Watoto wanafikiri wewe ndio unafaa kukaa home. Mom ndio anafaa kwenda job.
Wow.
Unakuwa depressed. Hata kila kitu itakuwa inakuirritate. Juu unafikiri wife maybe amefanya hivi juu huna job.
Yeah.
Yeah, but nimepata job ingine recently last year.
Saizi umepata job ingine?
So I'm doing fine.
Okay.
I'm doing fine.
Na NGO bado inaendelea?
NGO ina run, campaign ina run, Kidney Focus Kenya.
Inaitwaje? Kidney Focus Kenya.
Yes.
Nice.
Yes.
Okay.
And during this period nikiwa down sasa, nikaandika kitabu.
Aha.
Unaona? Yeah.
Tunataka tuzungumzie hiyo kitabu. Though you didn't carry us a copy.
I'll give you a copy. I have it.
Oh, you have it.
Yes.
Thank you so much.
Yes.
Papa Ndiema, our boss here, anasema mlikuwa campus pamoja.
Yes.
Amesema nikusalimie sana.
Msalimu sana bana. Mse wa nguvu sana bana.
Ni msee wa nguvu sana, true story.
Yeah.
Okay, na vile vile pia there's a friend of mine kutoka kaunti ya Mombasa, anaitwa Martha. Martha anasema namjua Zablon.
Okay.
Alikuwa anauliza what happened, but I think amesikia the story.
Amesikia story, eh?
Amesikia story hivi sasa.
Yeah.
Unajua ni ile unaona msee, unaona, I think Zablon is doing okay. Kumbe chini ya maji Zablon anapitia.
Correct.
Tuongelee kitabu yako.
Yes.
Inaitwaje?
Kitabu changu kinaitwa Fix the Cause.
Fix the Cause.
Yes. Unajua tumekuwa tukitibu symptoms. Tunafanya like kama ni hypertension unaenda wanalower hiyo blood pressure iteremke chini. Sana sana the science world haijaangalia nini imefanya pressure ikapanda, nini imefanya sugar ikapanda. So mimi naangalia kufix hiyo the root cause.
Okay, wow.
So that people don't get the diseases at all. Because tuko na watu wako 100 years hawana hypertension na hawana diabetes.
Okay.
Ni nini wanafanya? Unaona, our grandmother, mimi both my grandmothers are alive. Pressure zao ziko sawa, sugar zao ziko sawa, hawajai kuwa admitted, hawajai kuwa hospitalized, unaona? So mbona the rest of us hatuwezi ishi hivyo, so that to avoid the burden ya healthcare yenye inatuumiza, unaona? So ndio maana inaitwa Fix the Cause, the root cause, kuliko tungoja msee afail kidneys alafu NHIF ilipe 3.4 billion ikijaribu kutibu kidneys juu ya pressure na sukari, unaona? Si tu fix hii sukari na pressure,
Tuifix kwanza isifike hapo.
tu isifike hapo, unaona?
Okay.
So that is my message, to fix the cause.
Okay.
So nimeandika hii book in simple stories, Kizungu, hata set book, hata inaweza kuwa set book ya high school.
Okay.
Watu, hata mtoto wa class 6 anaweza soma, understand, hata understand pressure very well, sugar very well, because I use A lot of imagery, just simple stories to deliver my message.
Okay. Okay. Okay.
Yes, fix the cause.
Fixing the cause.
Yes.
Nice.
So unaona I'm bouncing back. I'm bouncing back. I've taken that time. Ile time uko down, fanya kitu.
Okay.
Usikae tu.
Okay.
Fanya kitu so that another season is coming. Season ya favor, utarise nayo, unaona?
Kuna mtu labda anataka kufix hiyo cause, atapata wapi kitabu?
Saizi kitabu inapatikana Naivas.
Naivas, utapata pale.
Naivas supermarkets, ama pia naweza order Nuria bookstores.
Okay.
Wana deliver worldwide, hata si countrywide.
Okay.
Yes.
Okay.
Yes.
Aha.
Yes.
Nice. So saizi ume bounce back. Bibi, watoto?
Bado wako.
Hakuhepa. Hakuhepa.
Na hakuhepa.
Ehe.
Bado wako.
Mbona unacheka lakini?
Because it's tough bana. We usifike hapo, usifike hapo.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu. Unajua inaweza pata kila inaweza pata anyone.
Usifike hapo but yeah.
Nimependa kwanza alivyosema you are a call away from poverty. You're just a, yani hivyo tu.
Yeah, true. You are a call away from poverty.
Bana, just a call. Yes. Yeah.
So wife yuko, watoto wako.
Watoto wako.
Okay. Aha.
Yeah, you're pushing on. Time kama hiyo, if you have a partner, you really, una need partner supportive sana. They will not understand. If you are not careful, watakuwa wanaona we ni liability. Like una become liability within a year and you've been supporting them for 10 years, you know, suddenly you become useless.
Yeah.
Unaona? So if you don't have an understand, kama una mtu ana understand, ataanza kukusumbua, akue asicooperate, you know, then relationship itaisha. Unaona? So unaomba Mungu sana partner wako akuwe supportive. Na pia ukiwa na resources, pia support partner wako. Usikuwe you are not supportive, sasa wakati uko down una expect akusupport. You know, time atasema thank you God, teach this man a lesson.
Haiwezi. Yeah.
Akuache.
Kwanza naomba maombi kabisa, anasema hey, imehappen sasa.
Yeah. Yes.
Wacha face the music.
Correct.
Zablon, naona Sam Amani yuko hapa, atakuwa anatuletea habari za sasa mwendo wa saa 4. So kauli ya mwisho kabisa tukimalizia Zablon, na labda kuna plan ya kuandika another book?
Sina mpango wa kuandika kitabu kingine actually.
Okay.
Niliandika hiyo yani kwa kiasi cha haja, because yani niliona kuna need.
Ehe. Okay.
Kuandika kitabu si kazi rahisi.
Ni stress najua, I know.
But sasa hiyo nimeandika so that tukuwe na conversation around hizo blood pressure na hypertension na kufix hiyo cause.
Okay. Okay.
So watu wale wanataka kulearn more wanaweza ingia Twitter, wafuate the blood pressure champion. We have about 8 million people wanang'ang'ana na hypertension. Mbona niko na 15,000 followers only? Number one. Number two, we have 50 million Kenyans with hearts. You see, mimi nataka watu wanifuate nyoko na roho wote, eh? Because ni hearts tuna protect.
Okay.
Ndio uvuke to retirement with healthy hearts.
Okay.
Unaona?
Uh-huh.
Yeah. So hiyo ndio maombi yangu.
The blood pressure champion on Twitter.
The blood pressure champion, yeah.
Alright, huyo ni Zablon Orina. Asante sana, thank you for coming through. Natamani tungeendelea kupiga story lakini our time is up.
Yes.
Na Sam Amani uko hapa, naona tayari ametushikia ngumu, anasema tafadhali munipishe, ni wakati wangu hivi sasa. Zablon, all the best, God bless you, na tuendelee kukaa ngumu.
Asante. God bless you bana. Asante sana. Mna bonge la show hapa bana.
Karibu. Asante sana kwa mpigo tena
Mpigo.
Asante bana, asante.
zaidi. Thank you so much.
Yeah.
Imekuwa Survivor Series.